Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
What's a beautiful day. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019. Hope uko poa kabisa mtazamaji wa Rick Media. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanakuja poa sana. By the way, kuna mengi tunataka kuyafahamu kutoka kwake. Bwana mzee, ni aje?
Nzuri, niko salama.
Uko poa?
Niko fresh.
Watanzania kwanza wanapenda kukufahamu, unaitwa nani?
Mi naitwa MM, lakini jina wazazi wamenipatia ni MM Gabonihela.
Okay.
Yeah, na Mrundi hivi lakini nimezaliwa Rwanda, nikakimbia vita Rwanda to Congo, vita Congo to Kigoma, Dar es Salaam. Kigoma, Kasulu, Kigoma. Kwenye nimeisha kama miaka 5 hivi. Alafu tukaondoka Kigoma na kwenda USA. Baadaye ndo nimerudi kufanya kazi zangu Nigeria.
So sasa hivi wewe ni mkazi wa Nigeria, sio Kigoma tena, sio Burundi wala sio Kongo.
Yeah, niko mkazi wa Nigeria, lakini sasa hivi nimerudi kufanya kazi hapa nyumbani, Dar es Salaam na Burundi hivi, nikae hapa karibu karibu sana hivi.
Why umekimbia Nigeria au Marekani, sehemu ambayo naamini huko ndo kuna tunasema muziki unalipa zaidi? Tukizungumzia Nigeria sasa hivi ndo tuseme kwamba ni nchi ambayo inaongoza kwenye swala zima la muziki Afrika, lakini pia hata ukienda Marekani ndo dunia sasa inaongoza. Why umechoose kuja Tanzania au Burundi kubase hapa?
Nimechoose kukuja huku kwa sababu hapa ndio nime nani, I grew up here. So kuna marafiki zangu mengi hapa na watu wa family hapa ambao wanaweza kunisaidia zaidi, kwa sababu kule Marekani sina watu kama hapa nyumbani, na tena kule iko sio rahisi kama huku, kwa sababu kitu chote ambacho kinapitia huku wanajua nje mapema. So niliwahi kufanya hivyo ili niendelee kupanda haraka hivi.
Una experience ya kuishi nchi mbalimbali, umesema umeishi Tanzania, umeishi Burundi, lakini pia umeishi Congo na Rwanda pia, Marekani, Nigeria, nchi nyingi sana umeishi. Kwa experience yako katika sehemu zote ambazo umepita, changamoto gani ambazo zimekuwa zikiwakumba sana wasanii, au niseme kwamba muziki una range vipi ukicompare na muziki wa Tanzania? Yani ulivyoona wewe katika nchi zote hizo, muziki wote ukiangalia Rwanda, ukiangalia Burundi, ukiangalia Marekani, Nigeria na muziki wa Tanzania ukicompare, unaweza ukaulinganisha vipi kwa upande wako wewe kama msanii?
Mimi naona kama mziki wa Tanzania ndio mziki watu wengi wanapenda, ili kuna muda watu wa Nigeria au wa Rwanda, Burundi hivi wana copy muziki wa watu hapa Tanzania, lakini hawezi kusema eti tumejaribu kufanya kama watu wa Tanzania, lakini hivyo hivyo. Yeah, na hapa hata Burundi hivi wanasikia music ya kutoka nje, ila Tanzania, ila Nigeria, ila South Africa hivi hawasaidie wasanii wa Burundi hivi. Yeah, ndio hivyo hivyo.
Okay. So ukija kwa upande wako unasema unafanya muziki sasa hivi, una kazi ngapi mpaka sasa hivi
Mimi na kazi nyingi.
ambazo umeziachia official?
Official music, official, kuna business tofauti hivi. Manyumba, vitu hivi ambao nataka kuingilia biashara vingine ambao sijaanza lakini nataka kuanza nifanye niendelee hivi. Yeah.
Nazungumzia kazi, yani una nyimbo ngapi ambazo tayari umeshaziachia?
Nyimbo ambazo zimeshaniachia ni nyingi kwa sababu nianzia zamani wakati nilikuwa college. So kuna nyimbo kama 50 hivi ambayo nimeacha na video nzuri nzuri kama 10 hivi. Hata hii muda ambao nimekuwa hapa nimeshoot nyimbo nyingi kama 3 na nyimbo nyingi sikushoot lakini nimerecord. Kuna wakina Ambalulu nimefanya nao, Baraka the Prince, kuna nyingine nimefanya mwenyewe kwa S2 Kizi. Wakati nilikuwa Kenya nilifanya nyimbo na Kidumu hivi hivi na kuendelea. Kuko nyingi, kazi ni nyingi, ila muda wa kutoa tu na ngojea kidogo ili tuangalie la kufanya. Kila kitu natakiwa tupange ili kiendelee salama hivi.
Kazi yako ambayo umefanya, umemchagua producer Liza kutoka Wasafi. Why Liza wa Wasafi?
Eliza alikuwa rafiki yangu, tena rafiki ya mtu wangu ambaye amenisaidia kumpata kirahisi hivi. So na kazi yake nilikuwa naipenda sana tangilia zamani wakati alikuwa anaishi Burundi. So ningependa kufanya naye kazi ili tuwahi kupata friendship ya zaidi hivi, kwa sababu mi na yeye Tunaelewana vizuri. Ni mtu ambaye yeah, kutoka nyumbani, mtu ambaye anaweza kumwambia, "Hey bwana, nataka ufanyie hiki," akasema usijali, na kesho akanipatia. Sio kama yule mtu namwambia eti tufanye kazi, akangojea kama miezi miwili mitatu, bado hujapata kazi yako. Ndio hivyo hivyo.
Umeenda kufanya kazi kwa Lizer. Lizer yuko chini ya WCB ambapo kuna wasanii wengi, kuna Diamond, yes, kuna kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Mbosso, kina of course wasanii wengi kutoka WCB. Labda ilikuwa lengo, target yako haikuwa ni collab, labda iwe urahisi, kwa sababu unaweza ukaenda studio pale ukutana na Rayvanny, ukutana na Mbosso, ukutana na nani ili kwa ajili ya collab. Swala la collab liko vipi na wasanii wa WCB?
Sio rahisi. Kuna kipindi nilikuwa nataka kufanya collab na Diamond, lakini excuse me. Kuna kipindi nilikuwa nataka kufanya collab na Diamond, lakini mambo ya management haikuenda vizuri, kwa sababu unajua ni watu ambao wanabania kufanya kazi na watu wengine. Inatakiwa ili wakujue vizuri ili ufanye kazi nao. Lakini mi kazi yangu na Lizer haikuwa ili nataka nifanye collab nao, kwa sababu wote nawajua, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, Mbosso, Ray Diamond, tumeshawahi kuonana nao. Na nawajua na nafikiri nao wananifahamu vizuri. Yeah, so mambo ya collabo mambo ambayo tunaweza kufanya later au tusifanye, hamna shida. Taendelea tu kugombana kama nao wanagombana kila siku ili waendelee kunani kufika mbali. Yeah.
Katika wasanii wako ambao unawakubali kutoka Tanzania, wasanii gani ambao unaweza ukanitajia kama watano hivi au wanne, watatu ambao unawakubali sana?
Inakubali sana hapa ni mmoja wa kwanza ni Jux. Jux nakubali sana, yule anaweza sana. Jux, hata nani? Country Boy. Country Boy namkubali sana, kibegi kibegi.
Nimeona hata kuna picha mmepiga pamoja, sio ni collab au ulimtafuta?
Yule iko nani, iko secret sasa hivi. Sio mambo ya kuongelea sasa hivi, lakini yule namkubali sana. Hata Nandy namkubali, Maua anaweza sana. Au tuachie hapo. Lakini unajua wengi hapa wanaweza, ili wanajibania wenyewe jinsi wanafanya kazi au lewani na watu wengine, au wanataka kufanya mambo yao wenyewe. Lakini wote kwa mimi naona wanaweza, kwa sababu mimi nikiangalia msanii sio naangalia msanii, naangalia kazi yake. Nasua, kuna watu ambao wanaweza kumpenda msanii lakini hawapendi kazi yake pia pamoja. Lakini mimi hata simpendi mtu, lazima nipende kazi yake, ndio hivyo nafanya kazi mimi.
Okay.
Yeah.
Of course mimi wakati nakuja hapa nilipokelewa na msichana mmoja hivi. Nikasema yes, ndo shemeji sijui. Ikabidi tu niwe mpole kwanza, heshima kama zote. Lakini nilipokuja kuuliza zaidi nikaambiwa kwamba ni manager. Why umechagua kuwa na manager wa kike? Alafu msichana nini, mrembo nini? Da, se.
Si ndio hivyo nakaa unafanya kazi?
Kazi kabisa yani fresh.
Yaani ni mtu ambaye anapenda kazi zaidi, na yeye pia anapenda kazi za DJ. So ndo maana nimechagua kutafuta mtu ambaye anaelewa music kama mimi, ili tukiongea kuhusu kazi sikuwe eti wewe unasumbua, sijui unataka kufanya nini bla bla bla. Lakini mtu ambaye anaelewa music na pia anapenda music, so ndo maana nikachagua kutumika naye. Yeah.
French Montana ana DJ wake wa kike ambaye wadau wanasema bwana, French anasema ni manager wake, lakini zile vacation za Dubai wapi kidogo zinazua maswali sana. Mfano ukatoka hapa wewe na DJ wako, eti DJ manager wako, menda tuseme Argentina, nchi ya mbali sana. Mkafika hotelini mkakuta kuna chumba kimoja tu. Mtashare?
Hamna, mimi nitalala nje. Na hatutashare chumba, mimi nitalala nje, nita watch security kwa nitakaa nje niangalie security hivi, nitakuwa security yake kwa hiyo kwa ikipita hivyo.
Na changamoto ya kufanya naye kazi nikizungumzia, najua kwamba unaweza kana upo kwenye mahusiano ya kimapenzi, huwezi ukakosa. Huwezi kukosa kuwa na mpenzi. Shemeji huwa mind zile ukaribu, maana sometimes manager akupiga simu muda wote, unajua hata saa 7, hey kuna deal inabidi uje tufanye kitu fulani. Changamoto kwa shemeji iko vipi?
Haina shida, anaelewa kama mi msanii, anaelewa kama kila muda lazima nifanye kazi. Hata kuna kipindi tu wakati tunaenda nje kukula au kufanya mambo mengine, nakaa muda mrefu kwa simu hivi, ananiuliza wewe unafanya nini? Unasikia anambia mimi ni busy hapa, niko nafanya biashara.
Nakaa hapa. Lakini ameshazoea kujua kama kila muda inabidi nikae kwa simu ili nifanye mambo mengine, niongee na watu tofauti, tupange vitu hivi na hivi, kwa sababu ndio maisha ya msanii. Yeah, ndio.
Nafahamu kwamba muziki una changamoto, na changamoto kubwa ambayo inawasumbua wasanii wengi ni swala zima la pesa. Yaani ukizungumzia pesa, promotion, tuambiane tu kweli, promotion inahitaji hela, kujibrand inahitaji, kupendeza tu, lazima upendeze, inahitaji hela. Yaani maisha yako jumla inahitaji hela. Kuna mtu ambaye yupo nyuma yako ambaye anakupush au ni wewe mwenyewe?
Kuna mtu ambaye ananipush, ndio, lakini kwa inabidi na mimi nijipush mwenyewe, kwa sababu hata uwe na watu 10 ambao wanakupusha kama au nani, au pangi kila kitu, ufanyaje, ufanyaje, wewe tu wanakupa hela unapoteza, inaharibia na hiyo pia. So mimi mwenyewe najipush, lakini kuna watu ambao wananisaidia.
Out of music unafanya kitu gani kingine?
Kitu kingine mi nafanya kazi tofauti hivi tu, na simekuelewa, nina biashara nafanya ili hiyo secret pia.
Kuna mtu anatamani kukufuatilia zaidi, kujua kazi yako mpya, afu sijakuuliza hili swali, kazi yako mpya inaitwa nini ambayo umeachia currently inazunguka, watu wengine hawaifahamu na nini, unaweza ukawaambia watazamaji wa Rick Media.
Sasa hivi kuna nyimbo ambayo nimeacha inaitwa Care For You. Nimejaribu kufanya nyimbo ya Kiingereza kwa sababu kule Nigeria watu wengi hawaongei Kiswahili, so nimesema okay, acha nifanye ya Kiingereza ili wanikubali kidogo hivi, halafu nirudi kufanya bongo zangu kama ile nimefanya na kina Baraka, kina Amber Lulu. So Care For You ndo nimeachia karibu hivi. Yeah.
Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kwa jina gani?
Jina ni MAM. Kiingia Instagram is MAIMEMONE, MAM1. Naamini hakuna mwingine MAM, mi mwenyewe. Hata kwenye Facebook ni hivyo hivyo MAM1, hata Instagram, I mean Twitter ni hivyo hivyo. Na website yangu ni immam.com. Na ndio hivyo hivyo.
Na swali langu la mwisho la kizushi kidogo. Je, Tanzania tuna warembo wengi sana, especially wasanii wengi, yani wengi kina Amber Lulu kama umesema hivyo. Wapo wengi sana alafu bado kuna yani wanawake ni wengi Tanzania kuliko wanaume. Katika wasanii, ile level ya wasanii wale, msanii gani ambaye da natamani kweli yani wengi nikiachana na mpenzi wangu inawezekana huyu nikadate naye kwa character zake?
Hiyo nani? Si.
Naogopa kupigwa.
Wanataka waniue leo leo. Na hakuna, sijui kaweza kusemaje. Wako wengi, wengi sana, lakini maybe next time.
Haya bwana, thanks for your time by the way.
Asante sana, nashukuru. Asante kuja kuongea na mimi, kunisaidia eti na tuonane hivi hivi. Asante.
Sawa, haina shida.
Shukrani.